Zeeney ni mwanadada aliyejipata, anamiliki kampuni ya kuandaa filamu. Wenzake waliopiga nao kitabu akiwemo Zirachi, Erima na Kambili ambaye huyu ni mwandishi wa habari na story writer mzuri wa filamu, hana mchongo na kesi za kusolve zimemlemea. Wakiwa wanaenda shopping kucheki utaratibu wa mitupio ya kwenda party, wanadondokea kwenye duka la rafiki yao Zeeney ambaye ana act kuwasahau kwamba hawakumbuki kabisa. Zeeney anacheka kuwaona marafiki zake wako na hali mbaya kimaisha. Anawachana kwamba kwa sasa anamiliki kampuni kubwa na mafanikio aliyonayo kwa sasa, kitu ambacho kimebaki kwenye kampuni yake ni kumtafuta yule story writer mzuri wa filamu. Zira na Erima wanaamini hii ni fursa kwa Kambili kwenda kumuomba kazi Zeeney kwa sababu wanaamini ana uwezo mkubwa licha ya kwamba walishawahi kutofautiana, lakini Kambili ana wasiwasi kwamba huenda Zeeney asimpe kazi. Zira anaamua kwenda mwenyewe kumwombea kazi na hatimaye Zeeney anaamua kukubali na kumpa business card Zira amfikishie Kambili. Baada ya Kambili kutoka pati usiku, anarudi zake home akiwa amelewa. Mvua kubwa ikiwa inanyesha, anashangaa kumuona mwamba nje ya mjengo anaoishi. Mwamba gari yake imezingua, hana njia ya kutatua. Mwisho wa siku Kambili anaamua kumpa hifadhi. Mwanadada Kambili baada ya kumletea Chita taulo ya kuweza kujifunika, anapagawa na kuona bodi la mwamba, vitu ambavyo wanavipenda wakina dada. Sasa wanajikuta hapo Paris, Ufaransa, usiku na nogesho na usingizi wa pono. Mwanadada anavutiwa na mwamba na kimoyomoyo anajisemea kwamba mwanaume si ndio huyo. Bahati mbaya ni kwamba mwamba simu yake inaita, wife anapiga, Kambili anajawa na hasira kubwa sana, anamtimua mshikaji muda huo huo, no time to waste, kutokana na kwamba ameshajua mwamba is taken. Asubuhi yake anakuja kuachana marafiki zake kilichotokea. Marafiki zake hawakushangazwa sana tena, wakaamini kwamba pengine Kambili angechill naye tu kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja. Lakini katika maongezi, Erima yeye muda wote hayuko sawa, mashavu yake yamevimba kama anaumwa jino. Kumbe kichapo ambacho amekuwa akipokea kwa mpenzi wake Eric. Anaulizwa na marafiki zake nini tatizo, anawaficha na dai kwamba amegombana na jirani yake, jambo ambalo linaumiza marafiki zake. Wanaona akishindwa yeye kumchukulia hatua, basi wataenda wao wenyewe kumpeleka polisi. Kambili anatimba kwa Zeeney kuomba kazi. Zeeney kwa kejeli anamchana kuwa anamtambua kama mwandishi wa habari na sio mwandishi wa story, wala kampuni yake sio sehemu ya kujifunzia kuandika story. Kambili kwa kuwa anatambua kwamba Zeeney anamhitaji mwandishi wa story, anaamua kutaka kuondoka, ndipo Zeeney anaamua kumpa kazi kwa kishingo upande, akijua kwamba Kambili amewahi kutembea na boyfriend wake. Zira naye ana kabebi kake ambapo anamtreat as little boy kutokana na kwamba anakalea, hataki hata marafiki zake wamuone, akihisi kwamba watamshangaa kuona kwa nini anatoka na mtoto mdogo. Licha ya yote amekuwa pia akimpenda, lakini ndo vile tena hataki marafiki zake wamuone. Baada ya kupata kazi, Kambili anatambulishwa kwa msimamizi wake ambaye pia ni boyfriend wa Zeeney. Na huyo ni yule yule mwamba ambaye amewahi kulala na Kambili siku ya kwanza walipokutana, wakati Kambili anatoka zake party usiku. Jamaa anaitwa Chitach ndio atakuwa anamsimamia Kambili wakati wa kuandika story kwa ajili ya kuandaa filamu. Kambili hataki kabisa kuzungumzia kilichotokea licha ya Chitach kumkumbusha, na kazi inaanza, wanaanza kuandika story na production inafanyika. Kufikishiwa Zeeney anaikataa kazi iliyofanywa licha ya wataalamu mbalimbali kuipitisha. Kambili anapewa siku kadhaa kuimaliza kazi ya kuandika story. Mwisho wa siku kejeli zinaendelea dhidi yake. Mwanadada anajikaza kuvumilia kutokana na kuhitaji pesa kwa ajili ya kusolve kesi zake. Ikafika siku Zeeney anamuomba Kambili akaifanya hiyo kazi nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake ndo yale yale, anazidi kumuumiza Kambili kutokana na namna ambavyo Zeeney alikuwa akimkiss Chitach mbele yake. Wivu unamjaa zaidi Kambili kutokana na kwamba ni mwanaume ambaye anampenda. Siku moja inafanyika party na kila mmoja anatakiwa kwenda na mpenzi wake. Kambili yeye akamwomba Chitach, Zira yeye na kabebi kake, huku Elima naye na bondia wake ambaye amekuwa akimchapa sana kila siku. Kufika kwenye pati na vurugika baada ya Elima kumkanyaga mpenzi wake, akapigwa bonge moja la banzi, jambo ambalo lilimfanya Zira kujawa na hasira, kwa nini rafiki yake amechapwa kibao. Zira naye akaamua kumrudishia kibao, jambo ambalo lilimkasirisha sana Eric. Ili kutaka kumpiga kibao Zira, anazuiwa na mpenzi wa Zira ambaye ni Little Boy, jambo ambalo lina washangaza watu wengi. Kumbe Zira amekuwa akimficha sana mshikaji kutokana kwamba ni mdogo na hakutaka hata marafiki zake wamuone. Sasa kijana tayari ameshatangaza kwamba yeye ni mpenzi wa Zira. Katika kuendelea kuandika story, Kambili pamoja na Chitach wanakesha wanaandika story kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchongo ambao aliachiwa. Sasa baada ya kukamilisha story, Zeeney anaikataa ile story kwamba ni story ya kiwaki, yani ni story ambayo haiko sawa. Mahusiano ndio yanavunjika hapa.
Sasa Kambili hana mchongo na ameshapoteza kazi, atafanyeje sasa? Chitachi anampa moyo na kuambia kwamba atasimamia kila kitu na watakamilisha mchongo wao wa kumpata mwekezaji aweze kusimamia wazo ama story ambayo wameiandika. Na hatimaye wanafanikiwa kumpata sponsor na story yao inakubalika. Wanapata uwekezaji wa mabilioni ya fedha. Story inakamilika na inakuwa ni story ambayo ni tishio zaidi kwenye Netflix. Huku Zeeney amepewa utaratibu kwamba amrudie yule yule story writer ambaye alikuwa akifanya naye kazi ambaye ni Kambili, kwamba yeye ndio mwandishi pekee ambaye amebaki anaweza kuandika story vizuri. Huku Kambili na Chitachi wao tayari wanasherekea na kufurahia mafanikio ya filamu ambayo wameiandikia story na inafanya vizuri huko Netflix. Zeeney anaamua kutimba mpaka nyumbani, anawakuta Kambili pamoja na rafiki zake wakisherekea mafanikio ya filamu ambayo wameiandaa. Anawaomba ukamwandikia story nyingine kwa ajili ya mchongo ambao anahitaji kuusimamia. Movie inaitwa Happy Ending, ni moja kati ya movie kali sana, imetoka mwaka 2024. So unaweza ukaicheki kwenye YouTube na usisahau kusubscribe, ku turn on notification.